Tukitoka hapa, sitaki kusikia kelele yoyote kijijini. Ikitokea umemwambia mtu kuwa nimekubaka, unajua nitakufanya nini? Nitakunyofoa hayo macho yako mawili. Umekosea sana kunitambua.
Ulaaniwe Kipanga, ulaaniwe wewe na kizazi chako. Binti kipofu nisiye na hatia kama mimi, unawezaje kunibaka?
Laana za namna hiyo nimeshazizoea. Mimi ndiyo Kipanga. Hakuna asiyejua kijijini kuwa nikitaka jambo langu lazima liwe. Weka akilini agizo langu. Sasa jaribu kusema kile ambacho nimekufanyia. Kwanza utakuwa unajidhalilisha kwa sababu kubakwa sio sifa, lakini zaidi nitakuua kwa sababu pia hilo liko ndani ya uwezo wangu. Osara, una shida gani mjukuu wangu? Mbona waonekana ni mnyonge?
Amna kitu bibi, niko tu sawa.
Osara mjukuu wangu, mi si mgeni na wewe, ninakufahamu. Ni lazima kuna tatizo. Niambie nini kinakusibu?
Ni kweli siko sawa bibi. Kipanga amenibaka, ila ameniambia nikimwambia mtu yoyote akijua kuhusu hili ataniua.
Eti nini?
Kipanga amekubaka? Ni kwa nini huyu Kipanga amekuwa mkatili kwa kiasi hiki? Anawezaje kukubaka we binti kipofu? Bibi, ndio hivyo nimebakwa, na nakuomba usimwambie mtu yeyote kuhusu jambo hili. We pia unamjua Kipanga, anaweza akaniua kwa sababu ashindwe kufanya hivyo. Naomba ubaki na hii siri, nimekuambia wewe kwa kuwa ni bibi yangu.
Hapana Osara, siwezi kulikalia kimya jambo hili. Ni lazima nikamshtaki
Kipanga kwa mizimu, alipe kwa hili, atakuwa na laana itayodumu maisha yake yote.
Mizimu ya Ramashtu, nimekuja kwenu, ninataka msaada wenu. Mjukuu wangu ametendewa uovu, amebakwa, na nataka mlipe kisasi kwa ajili yake.
Ninaona huzuni yako. Mizimu imesikia kilio chako. Balaa litamkuta yeyote aliyehusika na uovu huo dhidi ya binti masikini kipofu.
Ninashukuru sana mizimu ya Ramashtu, mizimu ya haki, na ndiyo maana nilifika mbele yenu ili mtusaidie kulipa kisasi dhidi ya chozi la binti yule masikini kipofu.
Mizimu ya Ramashtu, mizimu ya haki, nayo inaamuru laana kwa mwanaume aliyembaka binti huyo kipofu. Maisha yake yatakuwa ni ya shida na kuteseka, na atakosa uzao katika maisha yake hadi pale siku atakaporudi kumwomba radhi binti huyu masikini kipofu. Mizimu ya Ramashtu hapo inaweza kuachilia laana juu yake, naye akawa huru, na kuanzia hapo atafanikiwa kupata mtoto, mtoto ambaye mizimu ya Ramashtu imeshaona, kwa maana binti huyu masikini kipofu ameshashika ujauzito wa mwanaume huyu muovu aliyembaka.
Siwezi kuendelea kubaki kwenye kijiji hiki. Nimepata aibu. Kila mtu atajua kuwa nilibakwa. Ninaelewa kijiji hiki Hakina siri. Ni lazima tu siku moja jambo hili litavuma. Kipanga, umeharibu maisha yangu. Bibi, nisamehe sana. Natoroka. Najua hautanikuta ukirudi, lakini siwezi kuendelea kubaki hapa nipate hii aibu.
Habari yako binti mrembo.
Salama, we nani?
Mimi ni mgeni hapa kijijini. Kwa majina naitwa Deriki. Samani, ninamuulizia mzee mmoja anaitwa Mti Mkavu. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu.
Oh, sawa. Nikuombe basi kitu kingine. Kwa kuwa we ni mwenyeji, basi unaweza ukanitembeza tembeza walau kwenye mitaa kadhaa nikiwa namuulizia. Ukiwa mgeni afu ukatembea peke yako inakuwa sio salama sana.
Mimi ni kipofu, sioni. Na hata hivyo nina safari, ninaenda mbali nisipopajua.
Oh. Ah, samahani sana. Kumbe wewe ni kipofu. Ah, sikuwa najua hilo dada, nisamehe sana. Nisamehe sana kwa kweli.
Nimesha kusamehe, naomba uniache niende.
Lakini ulisema unaenda usipopajua. Ni wapi?
Kaka, mimi siko sawa, naomba uniache. Endelea na shughuli zako.
Samahani sana. Mimi naitwa Deriki kwa sababu hata hatukufahamiana. Ninamiliki pia taasisi ya kusaidia walemavu wenye matatizo kama ya kwako. Ninaweza kukusaidia binti. Kwa hivyo ndio maana nakuuliza changamoto ulizokuwa nazo. Naomba nieleze kinachokusibu kama hutojali. Na uniamini pia, nitakusaidia.
Unayoyasema yana ukweli?
Naam, na katika kukuthibitishia hili, niko tayari hata turudi kama ni kwa ndugu zako ama ni wazazi wako, nikuchukue mbele yao na watambue tunakoelekea. Nitakusaidia.
Hapana, hatuwezi kurudi nyuma. Kama kweli unaweza kunisaidia, niko tayari kukufuata.
Mama, huyu anaitwa Osara. Ni binti ambaye nimekutana naye kijijini wakati naenda kumtafuta mzee Mti Mkavu. Hata hivyo jitihada zangu zimefeli mama, sikumpata. Kubwa zaidi nimerudi na huyu binti hapa. Malengo nimpeleke kwenye ile taasisi yangu ya kusaidia walemavu aweze kuendelea na maisha yake pale. Amenisimulia historia yake fupi, hakika ni ya kusikitisha sana. Hapo alipo amebakwa na hana msaada wowote. Kwa hivyo nimemleta mjini tukae naye hapa kwa siku mbili tatu, nikiwa namuandaa kumpeleka kujumuika na watu wengine kwenye ile taasisi.
Vizuri mwanangu, na umefanya uamuzi mzuri. Ninaelewa una moyo wa kusaidia wakati wote. Mungu aendelee kukubariki na akuongezee pale palipopungua. Binti, karibu sana nyumbani, ujisikie mwenye amani na furaha. Asante sana mama, ninakushukuru kwa kunikarimu.
Nadhani acha mimi nimuonyeshe mazingira na eneo ambalo atalala ili aweze kupumzika, kwa sababu hali yake haimruhusu kutembea tembea. Osara, tuelekee huku nikakuonyeshe eneo lako la kupumzika, na kama utahitaji jambo lolote utaniita au utamuita mdada wa kazi ili aweze kukusaidia.
Sawa kaka. Karibu sana. Kama nilivyokueleza binti yangu, uwe na amani na ujione huko nyumbani.
We boya kweli we. Sasa mimi kama kutongoza sijui inapoteza muda wa nini? Mimi nabaka tu. Yule nimembaka.
Alafu nikisikia umemwambia mtu yoyote ujue na kuzingua mkude. Stori za umbea umbea spendi.
Kweli dunia pana kama mkanda wa gaguro. Hivi rafiki yangu, kweli unaenda kumbaka mtoto wa kipofu kama yule? Aya, sasa nikuulize, umepata faida gani hadi sasa hivi? Faida uliyoipata baada ya kumbaka niambie ipi?
Faida? Faida gani? We kolo nini? Faida unasikia utamu. Ukifanya mapenzi unasikia utamu, au ukifanya mapenzi unataka upate faida gani?
Aya, ndo hapo nitaka kuelewa. Kwa hiyo utamu bado unasikia hadi sasa hivi? Bado unasikia utamu?
Utamu ushaisha. Unasikia pale pale tu wazungu ukiona shuka na begi uwanja wa ndege. Hapo hapo utamu unaisha. Hapo utamu gani ninaosikia? Unataka kunipa wewe nini?
Pole sana Kipanga. Yaani usichokijua wewe utapata laana kubwa sana. Wanawake wenye matatizo kama yale ukiwafanyia ubaya, wakikasirika, wakinung'unika, ubaya unakurudia. Wewe subiri uone kwenye maisha yako huko mbele mbele, kama hujakutana na balaa kubwa ambalo litakufanya urudi mwenye kumomba msamaha yule mwanamke. Mimi nakutabiria, endelea kuwa mjeuri hivyo hivyo. Yaani mimi rafiki yako nimekaa hapa na kushauri, unaniambia ati utamu nikupe mimi? Kweli mimi na utamu wa kukupa kweli? Jamani, dunia hii inaenda mwisho. Unaanza kumtamani mwanaume mwenzako, ila nikwambie kitu mdogo wangu, kwa makini sana. Mi mente wa choni, mente mzuri sana yaani nawe nakwambia kitu usimwambie mtu, mimi ujue nakulaga. Ndo nakwambia jichanganye uone nakulaga. Yaani namaanisha wewe mwenyewe ukijichanganya nakula vile vile. Masikini Osara, mjukuu wangu, umeenda wapi? Umeniacha peke yangu. Osara, kwa nini umeamua kutoroka nyumbani?
Hongera sana Bwana Deriki.
Dr. Mashaka, hongera ya nini tena?
Mgonjwa wako uliyemleta hospitali baada ya vipimo tumegundua kuwa ni mjamzito. Hongera na kupongeza, unaenda kuitwa baba.
Dokta, sijakuelewa. Yule binti nilimleta alisema tu anajisikia ovyo na anajihisi kuwa na homa. Ina maana ni mjamzito?
Naam, ni mjamzito, ingawaje ujauzito wake bado ni mchanga sana. Lakini jambo la msingi Deriki, mimi nikupongeze. Sikuwahi kujua kama una mke na ni mlemavu wa macho. Umefanya uamuzi wa busara.
Hapana, huyo sio mke wangu Dr. Mashaka. Ni binti ambaye nilikutana naye wakati fulani kijijini. Niliamua kumsaidia kumleta mjini. Kama unavyofahamu, nina taasisi ya kusaidia walemavu, kwa hivyo niliona nimlete mjini ili niweze kumsaidia, na alifikia nyumbani kwangu. Ndipo kwa bahati mbaya leo asubuhi akaniambia anajisikia vibaya, na kweli akawa anatapika. Nikaona nimlete kwako, na ndio unanipa habari hiyo kuwa ni mjamzito. Ah, sawa, nashukuru kwa taarifa. Naweza nikaonana naye mara moja ili niweze kuendelea na shughuli nyingine, au kama hautojali unaweza ukamruhusu niweze kuondoka naye kama anajisikia vizuri.
Hana tatizo lolote, yupo chumba cha mapumziko, naye alikuwa anasubiri taratibu zetu tu za kihospitali niweze kumruhusu. Kwa hivyo unaweza kusubiri kidogo uweze kwenda naye.
Sawa dokta, nitasubiri. Osara, unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vizuri kaka, ingawaje bado nina maumivu ya tumbo na najihisi homa pia.
Usijali, daktari amenithibitishia kuwa atakutazama kwa ukaribu zaidi. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikueleze Osara. Sijui kama daktari atakuwa amekueleza pia. Hivyo unatambua kama wewe ni mjamzito?
Ndiyo, dokta aliniambia hivyo. Alikueleza na wewe pia?
Naam, ndiyo, alinieleza hivyo. Sasa nilikuwa na swali moja Osara. Ujauzito huo ni wa nani?
Kaka, ninatumai kuwa ujauzito huo ni wa yule mwanaume aliyenibaka Kipanga, kwa sababu sikuwahi kushiriki tendo la ndoa kabla.
Oh, pole sana Osara. Sasa nini mawazo yako au nini maoni yako? Kwa sababu huo ujauzito kimsingi utakuwa na baba ambaye hatakuwa karibu nawe. Umefikiria nini? Namaanisha unawaza kuutoa ama?
Ukweli ni kwamba siwezi kutoa ujauzito, ingawa umekuwa changamoto kubwa kwangu.
Vizuri sana Osara. Hakika una moyo wa ujasiri na wa kushangaza, wenye uvumilivu ndani yake. Mimi nitaamua kukusaidia kwa kila kitu. Hata huo ujauzito nitaubeba kama ujauzito wa mtoto wangu. Nitakutunza na kukusimamia hadi pale utakapojifungua.
Kaka, hakika nikushukuru sana. Umekuwa mtu mwema na msaada mkubwa kwangu. Lakini nilitaka kujua ni kwa nini unanifanyia yote haya.
Kwa sababu ya wema tu, hakuna kingine Osara, isipokuwa nimeguswa na kukusaidia. Nitakuwa pamoja na wewe wakati wote. Ikiwa nawe utanionyesha kuhitaji kuwa pamoja nami, naamini tunaweza kuwa zaidi ya tulivyo kwa sasa.
Mwanangu Deriki, ikiwa daktari amekuthibitishia huyu binti ni mjamzito, nadhani hii ndio nafasi adhimu kwetu. Unajua mwanangu, huna uwezo wa kupata mtoto, na tutumie nafasi hii kumshawishi huyu binti asitoe huu ujauzito. Badala yake huyu mtoto tutamuathiri na atakuwa ni wa kwako.
Mama, ni kama ulikuwa kwenye akili yangu. Yaani, wakati dokta amenieleza kuhusu taarifa ya Osara kuwa na ujauzito, nilikuja kuhisi kitu tu kimenigonga kwenye ubongo na kusema mtoto wako huyo sasa anakuja. Kiukweli mama, nina kila sababu za kumshawishi Osara ili tu akubali huyu mtoto awe wangu. Na yaonekana alipata ujauzito wakati amebakwa. Kwa hivyo hata yeye hana mwongozo juu ya kumlea. Na naamini tu atakubali, hawezi kukataa hilo.
Hana uwezo wa kukataa jambo hilo mwanangu, kwa sababu ukimtazama vyema hana tegemeo lolote. Na nashauri jambo ambalo litatufanya tumtie kwenye mtego wetu kirahisi. Ikiwezekana mwanangu, mtongoze, uingie naye kwenye mahusiano ili kuwe na wepesi wa wewe kupata huyu mtoto kumlea, na tutampa pia na pesa. Yaani lazima tuwe na vitu vingi vya kumshawishi.
Mama, kuoa tena? Hilo haliwezekani. Mimi nawezaje kuoa mama? Unafahamu matatizo yangu. Kama nitamuoa, si ndo atajua zaidi mimi ninasumbuliwa na nini? Na pia sipendi hii aibu yangu ijulikane na mtu yeyote zaidi yako wewe mama yangu.
Deriki, huyu ni binti kipofu, haoni, hawezi kuwa na muda wa kuanza kuweka ushirika na vigenge na watu, kusema anze kusimulia watu kuhusu siri zako. Hilo haliwezekani mwanangu. Kinachotakiwa ni wewe kuhakikisha anaingia kwenye mikono yako na umteke, na baadaye atakapogundua kuhusu tatizo lako tutaangalia namna ya kumwelekeza.
Mama, umenipa wakati mgumu kidogo. Sasa nitakapomuoa Osara, nitawezaje kumpa haki zake za ndoa? Kwa maana kuna muda atanihitaji tu kama mpenzi wake. Mama, mimi naona kama hilo litaleta shida. Tungeishia tu kwenye suala la mtoto. Hayo mambo ya kuoana mama, mimi naona kama tuachane nayo.
Mwanangu, hebu fungua macho yako ya ndani, fungua ubongo wako. Hii ndiyo nafasi pekee ya wewe kuonekana lijali, kwa sababu utakapomuoa itaonekana kuwa ujauzito ulimpatia wewe, na hii itaficha siri yako daima na milele. Mwanangu, hata mimi ninaumia hukukamilika.
Deriki, hapa tuko wapi? Mbona yaonekana eneo ni la kutisha na tulivu?
Usijali Osara, tupo eneo la kawaida tu. Nimeona tukae eneo hili tulivu, tofauti na nyumbani. Kuna mazungumzo fulani muhimu sana nataka kusema nawe, na nilikuwa nataka eneo tulivu mfano wa hili ili tuweze kusikilizana vyema.
Kaka, mbona unanishtua? Ni jambo gani unalotaka kusema? Au umeghairisha kunisaidia? Tafadhali kaka Deriki, usifanye hivyo, sintakuwa na pa kwenda.
Hapana Osara, wala simaanishi hivyo. Nimekuleta hapa kwa mazungumzo ya kawaida tu na mazuri. Siwezi kuacha kukusaidia kwa sababu nilikuahidi mimi mwenyewe. Hiyo ni ahadi yangu na lazima niitekeleze. Ila tu na jambo la ziada. Osara, kama unavyofahamu, wewe sasa ni mjamzito. Na kimsingi unahitaji uangalizi mkubwa sana kutoka sasa hadi pale utapojifungua mtoto. Kwa hiyo nimeona sina haja ya kukupeleka kwenye taasisi yangu. Utaendelea kukaa pale pale nyumbani na kukupa uangalizi. Lakini Osara, tafadhali kama utojali, nilitamani sana huyo mtoto awe chini yangu, nimlee mimi na kumtunza atakapozaliwa na maisha yake yote yakawe mikononi mwangu. Uridhie tafadhali, na kuahidi utafurahia kwa maamuzi hayo.
Deriki, mimi naamini wewe ndio msaada mkubwa kwangu na ndio sababu ya mimi kuwa hapa. Bila wewe sijui hata ningelikuwa wapi. Hilo halina shida, kwa kuwa hata mimi sitaki kutoa ujauzito. Ikiwa utaulea, nitafurahi na nitakushukuru sana kwa ajili ya hilo.
Nilikuwa na maana tofauti na hiyo. Maana yangu halisi ni kwamba natamani mtoto huyo akizaliwa, majina ya baba yake yatumike ya kwangu, na ukubali kwa dhati yako kuwa mtoto huyo atakuwa ni wa kwangu, nami nitakupa zawadi ya fedha pamoja na kukutunza vizuri. Hutojutia kwa ajili ya uamuzi huo.
Lakini huyu mtoto aliye tumboni, wajua ana baba yake, hata kama alinibaka, lakini yule ndio baba yake. Huoni kama italeta shida endapo mtoto huyu tutamnyima ukweli wa kumjua baba yake licha ya ubaya wake?
Utakuwa na ujasiri gani Osara wa kumtambulisha mtoto wako baba yake ambaye kwa historia tu alikubaka? Mimi nadhani hili jambo halina afya. Ungekubali tu ombi langu, kwa sababu sikuombi hili kwa lengo baya, ni kwa nia njema kabisa. Natamani huyu mtoto awe na maisha mazuri ili akusaidie wewe hapo baadaye. Unajua hali uliyokuwa nayo, unahitaji kuwa na mtu tegemezi. Sasa kama mtoto wako naye atapitia maisha magumu na ya shida, ni nani atakusaidia hapo baadaye? Na ndiyo maana nataka nimlee mtoto huyu katika mazingira mazuri ambayo yatakuwa msaada pia na kwako.
Nimekuelewa Deriki, kama si kwa ubaya, hilo jambo halitakuwa na shida. Unanitendea wema sana. Ni kwa nini unanifanyia yote haya Deriki?
Ni msaada tu kama ulivyo msaada mwingine, lakini labda la ziada ambalo hulijui Osara, ukweli ni kwamba nimetokea kukupenda sana na natamani tuwe karibu maisha yangu yote ya hapa duniani, kwa sababu kila ninapokutazama ninaona kuwa kuna mwanamke niliyekuwa nikimngoja, naye ni kama amefika katika maisha yangu.
Mwanamke uliyekuwa ukimgoja, una maana gani Deriki? Sijakuelewa.
Utanielewa tu Osara, wala huna haja ya kuwa na haraka ya kutaka kuelewa, kwa sababu tupo pamoja, tutazidi kueleweshana. Kikubwa weka akilini mwako kuwa uko na mtu ambaye amejitolea kwa ajili ya kila kitu ili tu uwe na furaha. Mwanaisha, kimsingi mimi siwezi kuendelea kuvumilia kukaa na wewe ikiwa huna uwezo wa kunipatia mtoto. Mimi kwa sasa ninahitaji mtoto.
Wazazi wangu wanataka kuhakikisha wanakuwa na mjukuu. Faida gani ya ndoa iliyopo kati yangu mimi na wewe ikiwa huzai?
Kipanga, mimi kosa langu hapo liko wapi? Kwa sababu kimsingi mimi najijua nabeba ujauzito vizuri na nimeshawahi kubeba mimba kadhaa ila ziliharibika, na kitu ambacho ukijui, nilishawahi kuwa na mtoto. Kwa bahati mbaya tu mtoto wangu alifariki. Kwa hiyo mimi najiamini ninao uwezo wa kubeba ujauzito, tatizo lipo kwako.
Mwanaisha, mimi nakwambia hivi, sina la kujadili tena na wewe. Hata dalili za kushika mimba una. Leo unaniambia uko vizuri. Uko vizuri kivipi? Si ningeona walau unatematema hata mate humu ndani. Umri niliokuwa nao sasa hivi ni umri wa kuwa na mtoto. Siwezi kuendelea kuvumilia kuwa hivi. Naishi kama muhuni tu asiye na maana, nakosa heshima kwenye jamii. Wewe unaona liko sawa? Ina maana hata watoto wananiona leo wananiita Kipanga. Kwa sasa natakiwa kuitwa baba naniliu.
Hayo sio makosa yangu Kipanga. Mimi swala la kuzaa najijua ninazaa vizuri tu, ndiyo maana nasema kama kuna namna nyingine ya kuangalia tufuatilie, lakini mimi kusema eti sizai na tatizo utakuwa unanisingizia. Kama unataka tuithibitishie kwenye hilo, basi niruhusu nikabebe mimba ya mwanaume mwingine. Mimi naiswea huko sawa.
Nisikilize nikwambie, mimi na wewe hakuna swala la kuendelea kubishana hapa. Kimsingi nimeshapata majibu. Ninaachana na wewe kuanzia sasa hivi na natafuta mwanamke mwingine. Sitaki kujipima wala kufanya chochote. Miaka 3 inatosha. Nakaa na mtu hana faida yoyote. Faida yake ni nini sasa mimi kuendelea kuitwa mume mume na mtu sina mtoto? We mwanamke gani? Una mayai? Una uzazi? We vipi bwana? Tunaachana, nimekuambia sikutaki tena.
Sawa Kipanga, mi najua umeniacha tu kwa sababu ya kunidhalilisha, lakini kimsingi nina uhakika hili tatizo lipo kwako, kwa sababu mimi mbona nashika ujauzito vizuri tu jamani.
Mganga, ndio hivyo. Mimi nimekuja. Kimsingi hili tatizo langu sasa limenifika kwenye koo. Nina shida ya kupata mtoto. Nimeoa wanawake takriban watatu, lakini hakuna hata mmoja aliyebahatika kuniletea mtoto. Sasa labda mwanzoni nilihisi wa kwanza ana shida, nikaoa wa pili. Wa pili naye nikahisi ana shida, nikaoa wa tatu. Sasa mganga, ina maana wanawake wote ninaooa mimi hawanipatii mtoto, nahisi kuna tatizo jingine na wao hawana shida. Ndio maana nimefika uweze kunitazama.
Naam walimu, naam wakuu, nikikutazama kwenye luninga ninaona una laana. Laana hii ni kubwa sana ambayo inakuzuia kuweza kupata mtoto. Kuna mwanamke ulimtenda vibaya wakati uliopita, ni lazima ukamwombe radhi atakapokusamehe, na ndipo laana hii itaondoka kwenye maisha yako. Uliwahi kubaka binti kipofu, naye amekuwa na sononeko siku zote za maisha yake.
Mganga Mwajabu, unataka kuniambia yule mwanamke kipofu niliyembakaga zamani ndiye ananiletea laana hii? Yaani ukiwa unamaanisha ni Osara?
Naam waungwana, huyo ndiye. Ni lazima umtafute binti huyu na upate msamaha wake. Pasina kusamehewa naye, laana hii haiwezi kuondoka kwenye maisha yako, na kamwe hautafurahia uzao, hautakuwa na mtoto. Mizimu inanionyesha huyu mwanamke yupo na yeye anasubiri kukuona, analo jambo zito la kukueleza, jambo litalokupa furaha mpya licha ya mabaya yote uliyomfanyia.
Mganga, unataka kumaanisha kwamba msamaha wangu huu juu yake, kana kwamba asiponisamehe hii laana haiwezi kuondoka maishani mwangu?
Huo ndio uhalisia.
Lakini Osara alihama kijijini kwa muda mrefu sana, na hata sasa sijui yuko wapi. Ninawezaje kumuona? Na vipi kama itakuwa amekufa?
Hapana, Osara hakufa. Mizimu inaonyesha ni mtu aliyeko anaishi. Unatakiwa kumtafuta popote pale alipo na uhakikishe unampata kumtaka radhi. Atakapokusamehe, kuanzia hapo utakuwa huru na utamiliki uzao wako utakaokuwa na furaha milele yote.
Hongera sana Bwana Derrick. Mgonjwa wako amefanikiwa kujifungua watoto wawili mapacha. Dokta, hii ni habari njema sana kwa kweli. Ni watoto mapacha. Naam, tena ni watoto mapacha wa kike wawili wenye afya tele, waliofanana sana na mama yao. Wow, dokta. Hakika hizi ni taarifa ambazo zimeubariki sana moyo wangu. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Naweza nikamuona Osara au amepumzika, naweza nikamuona wakati mwingine. Yote kwangu ni sawa. Kikubwa nina furaha sana dokta kusikia taarifa hii. Hakuna shida Bwana Derrick, unaweza ukamuona kwa maana ameshapata utulivu.
Mama pamoja na kaka Derrick, mimi nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kunisaidia hadi kipindi hiki ambacho nimejifungua watoto wangu. Hakika mmekuwa msaada mkubwa kwangu na nitawashukuru siku zote za maisha yangu.
Usijali Osara, na sisi pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kukusaidia, lakini hawa ni watoto wetu, usiseme tu watoto wako.
Samahani, niliteleza, ni watoto wetu, kwa maana tulipambana kwa pamoja. Lakini nilikuwa na ombi moja. Nilitamani nirudi kijijini kwa bibi, walau wanione. Najua atakuwa na wasiwasi, lakini pia akawaone watoto wangu. Osara, hilo ni jambo lisilowezekana. Wewe kwa makubaliano yetu huwezi kutoka kwenye hii nyumba kwenda kokote pale. Sisi ndo tutaamua uende wapi na ufanye nini kwa wakati gani. Sijui umenielewa? Mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Ina maana mmeniteka?
Bibi, kufika kwangu hapa wala sikuja kwa sababu ya ugomvi. Najua mimi ni mkosaji, lakini kiukweli kabisa bibi, nimeamua kubadilika. Kwa sasa mimi kwanza nafanya ibada, nimeachana na mambo ya kihuni kabisa, na sababu za msingi zilizonileta hapa, nataka kujua Osara alielekea wapi. Najua kama amepotea, lakini kwa unavyofahamu anaweza akawa alienda wapi. Nina mpango wa kuanza kufuatilia kujua alipo. Nimepata taarifa kutoka kwa mtu fiche ambaye ameniambia Osara aliondoka akiwa na ujauzito wangu. Ijapokuwa nilimbaka, lakini alibeba ujauzito wangu bibi.
Usije ukasogeza tena pua yako hapa kuniambia vitu vya kipumbavu. Wewe ndio chanzo cha matatizo hadi binti yangu anapotea hapa kijijini. Wewe ndio chanzo. Mjukuu wangu sijui alipo. Umesababisha wewe. Usingembaka Osara asingetoroka kijijini. Unakuja kuniambia habari za kijinga, sijui ujauzito, sijui mimba. Nakwambiaje Kipanga? Mimi wewe bado sijaacha kukufuatilia. Nitahakikisha unajuta kwa kile ulichokifanya kwa mjukuu wangu. Hebu toka, sina cha kushirikiana na wewe.
Bi Nyagatwa, tafadhali naomba unipe muda unisikilize. Mimi hayo yote naelewa. Ninajua nimesababisha madhara kiasi gani kwenye familia yako, lakini zaidi kuhusu Osara kupata matatizo haya, mimi ndiye chanzo. Hayo yote nayafahamu, lakini ndio maana nimekuja hapa kwanza kukutaka radhi, lakini pia tukae tuangalie ni namna gani tunaweza tukayatengeneza haya mambo. Mimi nina lengo la kwenda kumtafuta Osara kokote pale alipo kwenye huu ulimwengu, kaskazini, mashariki, magharibi, hata kusini, na nimrudishe hapa nyumbani kwako. Hilo ndio lengo langu la kwanza.
Nitakuamini vipi mtu mbaya na shetani kama wewe? Au kuna kitu unakitaka kwa mjukuu wangu? Unaitaka roho yake? Ninakuuliza swali la msingi, unaitaka roho yake? Ni toka lini Kipanga wewe umekuwa mtu mwema? Nisikilize, kuanzia leo hii sitaki ufuatilie chochote kuhusu mjukuu wangu, na mimi mwenyewe ndo nitajua pa kumpata, wala sijakata tamaa na sijashindwa. Ondoka nyumbani kwangu.
Sawa bibi, mimi nakwenda, lakini kimsingi nilikuwa na lengo zuri sana juu ya Osara, lakini zaidi juu yako. Ninafahamu ulivyokuwa na huzuni kwa kupotea kwake, Kikubwa zaidi ilikuwa ni mimi kuyakiri makosa yangu na nipate msamaha wa kweli. Kwa heri.
Hakuna cha mwanaheri wala johari. Hebu toka hapa ndimu mchambia limao, mtu mpumbavu, mtu mjinga. Umeharibu maisha mjukuu wangu alafu unajiletaleta hapa. Nitaenda kukushtaki. Ninajua serikali ya kijiji inakuogopa kwa sababu tu wewe ni mtoto wa mwenyekiti, lakini siku yako inakaribia nakwambia. Lakini ni kama una wazo zuri, ijapokuwa ni mtu mpumbavu. Kama kweli lengo lako ni kumtafuta mjukuu wangu, utakuwa umenisaidia pia. Unaweza ukafanya jambo hilo, walau linaweza likapunguza yale maumivu niliyokuwa nayo juu yako, kama utafanikiwa kumrudisha Osara kijijini. Deriki, kama ukuwa na malengo ya kunisaidia, ungeniacha tu, ningekuwa na maisha yangu. Kwa nini mnanifanyia huu nyama?
Huu sio unyama Osara. Haya ni makubaliano yetu. Hivi unadhani gharama za kukutunza wewe toka nilipokuokota pamoja na huo ujauzito wako hadi unajifungua, unadhani ni pesa gani imetumika hadi muda huu? Kwa hivyo ni lazima ufuate makubaliano yetu, kwa sababu sisi tulitoa gharama zetu. Kwa hivyo uko chini ya mipango yetu kuanzia sasa hivi, utafuata kile tunachotaka.
Deriki, nakuapia kwa ubaya mnaonifanyia, Mungu atawalipa. Mimi ni binti kipofu ambaye sioni, sina uwezo wa kujitetea, siwezi kutoka kwenye jumba hili.
Nadhani hatuna kitu kingine cha kujadili, tunapoteza tu muda hapa. Umeelewa ambacho tumekuamuru. Utatulia kwenye chumba chako hadi pale tutakapokupangia mpango mwingine unaofuata, kwa sababu tumeshaona ni kama tumepoteza gharama zetu, alafu unataka kutugeuka. Kwa nini muda wote usingetaka kwenda kwa bibi yako? Uende wakati huu umejifungua. Basi kama utataka hivyo, wewe uende na uache hawa watoto hapa, na utakapojisikia utarudi kwa sababu yao.
Hizo ni njama za kunidhulumu watoto wangu. Nikiondoka hapa, nitawezaje kupakumbuka kurudi? Sielewi hata nilivyofika. Tafadhali, naomba muwe na roho ya huruma na utu jamani. Niruhusuni nirudi kwa bibi.
Unajua kama unanipotezea muda. Nenda ndani kwako ukapumzike, na mimi naenda kutafuta vitu muhimu kwa ajili ya watoto wangu. Hawa ni watoto wangu na lazima uelewe hilo kuanzia muda huu. Kingine, wewe kuanzia sasa hivi ni mke wangu. Yaani umetaka hukutaka, wewe ni mwanamke wangu na hawa ni watoto wangu, full stop.
Mke wako? Unaposema mimi ni mke wako unamaanisha nini? Umenioa lini? Mimi hilo jambo sijalikubali na silitaki.
Naam, mimi ni mume wako na sina muda wa kuongea sana, mke wangu kipenzi. Nenda chumbani ukapumzike. Kama nilivyokuambia, naenda kuwafuatia watoto wangu vitu vizuri, na we mke wangu wajua wakati wa sikukuu huu. Kwa hivyo nenda ukawe mtulivu. Kama utaleta vurugu ya aina yoyote ile, Osara, hakika utaanza kuona kweli mimi Deriki ni mtu mnyama kuliko unavyodhani. Nitakuja kuyachoma hayo macho yako na moto ili usione chochote kabisa, hata ule ukungu ukungu wenyewe usiuone. Pumbavu zako. Hebu nenda chumbani. Ndio hivyo Mkude. Yaani kimsingi maisha yangu ni kama yanalaana. Mimi sasa hivi nimeamua kubadilika, kuacha mambo yote ya kijinga na uhuni. Lakini toka nioe wanawake zangu nimekuwa sipati mtoto. Kama unavyojua rafiki zangu wote wana watoto. Sasa nilivyoenda kwa mganga ndo akaniambiaga kuwa kipindi kile na mpaka Osara, basi eti walinilaani, sijui mizimu ya kwao ilinilaani, inasemekana siwezi kupata mtoto hadi Osara anisamehe. Sasa nimefanya uchunguzi, nimegundua Osara alielekea mjini Dar es Salaam kwa mujibu wa maelezo ya watu. Nataka sasa ndugu yangu, wawili ni wawili, unisaidie mimi na wewe twende mjini tukamtafute Osara, ili tukimpata tumrudishe kwa bibi yake na mimi niweze kusamehewa.
Kwenda mjini? Hivi we unavyodhani kwenda mjini kama kwenda msalani au? Mjini wende ujipange, magorofa yanaanguka huko.
Uvulana 0% watu wanabakwa mafuta huko, watu wanapakiwa mafuta. Wewe unataka twende mjini bila vigezo na masharti maalum vipi? Mbona unataka kuchanganya Kipanga? Yaani ghafla tu binfu twende mjini. Ah, hiyo safari mimi siko tayari nayo. Unaweza kwenda kuolewa watu wakakule urojo huko mjini town. Nishasikiaga watu wa mjini ana baya, wakifa waoze na wakioza wananukia. Unajua hao washenzi sana. Mtu gani akifaozi? Manake huyu mtu mshenzi ukijichanganya anakubinjwa, anakupelekea nao. Sasa mimi nataka kuchapwa na mkia mweusi bila sababu za msingi.
Mjini bwana, kama unavyosema, ukiwa na tamaa watu wanakusukumia nyama kweli. Yaani watu hawana mchezo kwenye mambo hayo. Mjini kuna watu washenzi washenzi sana, sijui kwa nini mji ndio unakuwa na laana. Yaani nasikia watu wanaoana, wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana, heka heka. Lakini kama unaenda mjini unafuata jambo lako moja la msingi, huwezi kuharibikiwa bwana. We, naomba unisupport ndugu yangu Mkude. Mimi siwezi kwenda mwenyewe. Unajua kule naweza nikapata matatizo. Nani atakuja kunitolea taarifa huko nyumbani? Maanake tukienda wawili, mmoja anapata tatizo, mwingine anakuja kumtolea taarifa mwenzake. Lakini kizuri zaidi Mkude, hapa kijijini hakuna fursa. Unaweza ukanisindikiza mimi kule ukajikuta unaenda kufanikiwa wewe, mimi nikawa kama ndo nimekupeleka wewe kwenye njia ya mafanikio.
Acha maneno yako ya upako. Unataka umpe njia mafanikio nani mtu? Naona sasa njia kwenda kuolewa hiyo. Njia ya kwenda kwenye marieji na meriedi. Wewe unataka ongea vitu vyenye maana Kipanga, sio kuongea habari za kwenda mjini. Mimi ndo nimekushangaa sana. Twende mjini ghafla binfu. Wewe mjini hujasikia kuna mamende? Hujasikia gairo mjini kuna mamende, unaambiwa ushalipiwa. Wewe unaenda sehemu unashangaa, unakula kitu kizuri, unasikia ushalipiwa, tulia, mtoto mzuri.
Mkude, mimi nakwambia nilikuwa nimewazaya yote kwa ajili ya kukutafutia wewe fursa. Hivi unajua wewe Mkude ni handsome boy, mtu fulani hivi, yani una mvuto sana, wanaume wale wanaitwa gay, unaelewa gay mzuri sana yani. Kwa hiyo wewe ukienda mjini lazima utapata mshangazi, maisha yako yatabadilika. Wewe huko kijijini unang'ang'ania ng'ang'ania, unakuwa mtu mpumbavu, kila siku utaishia kuwa mlevi usio na maendeleo. Twende mjini, ngozi ya mtelezo hiyo. Unaweza ukapendwa afu ukaja kujikuta unakuwa na maisha mazuri. Mimi mwenyewe nilikupeleka huko nikajikuta najilaumu. Ila kama hutaki basi bwana, mimi nakwambia hivyo, niliona mbali. Nimeangalia muonekano wako. Wewe ni special gay.
Wewe naona unanisifia kijinga. Call me gay, this gay. Yani ansboy. Navutia sana ukiniangalia. Na kweli uje mimi nikijiangalia nasemaga mbona mimi kama ansboy. Ila sina matunzo. Ila leo ulivyoniambia hivyo rafiki yangu Kipanga umenithibitishia na mvuto fulani hivi. Mtu akiniangalia mfano mwanamke hawezi kuruka. Hamna tatizo. Sasa basi twende huko mjini kwa sababu ushaniambia habari za mishangazi yenye miplano. Inaweza kunipenda na mimi nikatuliza moyo, maisha yakaanza kuwa na mnyumbuliko fulani ya siku na ugumu, maisha yawe na ulaini laini fulani mtelezo. Haina shida. Tuondoke basi, mbona sasa unachelewa, mishangazi nitaikosa. Ah, I say, kumbe mjini ndo pako vizuri kiasi hiki. Acha watu washindwe kulinda usichana wao. Mimi mwenye mbona najikuta kama natamani kupata mtu aniweke ndani nitulie.
Astaghfirullah. Yaani Mkude, wewe ndo unaniambia unataka upate mtu akuweke ndani utulie. Ah, hebu acha mambo ya kijinga hapa mjini, mtoto wa kiume kuwa ngangali. Kaza kalio ilo lisiliwe. We vipi? Hapa tunaingia mjini kupiga kazi. Tunatafuta kazi, lakini cha msingi tunakuja kumtafuta Osara. Tukimpata Osara tunarudi naye kijijini, kazi yetu inakuwa imeisha. We kama utaendelea kubaki mjini kuendelea kutafuta maisha, utabaki peke yako. Ila mimi nikimpata Osara, shughuli yangu ya mjini itakuwa imeishia hapo.
Ah, hapana, mi nitakuwa nipo sana, naondoka haraka haraka hivyo vipi? Sasa rafiki yangu, hapa mjini tutafanya kazi gani? Mimi mwenzako ujue niliishia darasa la pili A, shule yetu kidogo libomoka, nilishindwa kuendelea na masomo. Hata kuandika vizuri sijui. Tutapata kazi gani na elimu hatuna?
Mkude, hivi wewe hujasikiaga walivyokuambiaga mjini form 6, mjini shule, hapa hakuna cha akili za shuleni wala nini, akili ya kuzaliwa ndio inatumika. Tunachokifanya tunaingia kwenye majumba ya matajiri, watu wenye hela. Tunaenda kuomba kazi, hata za kusafisha safisha, kukatakata bustani, kuweka mazingira vizuri. Baada ya hapo, kadri maisha yanavyokwenda ndio tunajiongeza. Tukipata hela tunafungua mabiashara na vitu vingine. Kwa hiyo sio swala la kwanza kusema eti umesoma mjini utapata kazi gani ya kusoma. Hapa kazi yote iliyokuwa mbele yetu tunafanya.
Madam, kama tulivyojitambulisha, mimi naitwa Kipanga na huyu mwenzangu anaitwa Mkude wa Mkudele. Sisi ni vijana wachapakazi hodari sana. Tumefika hapa kwenye ofisi yako kuulizia kama mna uhitaji wa vijana wa kazi, iwe kufagia, kupanga mafaili, kuweka vizuri makabati.
Vizuri sana vijana wapambanaji. Kwa hivyo nyinyi ni kazi gani na kazi gani ambayo binafsi mnaweza kufanya? Mnaweza mkatoa stashahada zenu pamoja na CV na certificate za kuonyesha elimu yenu. Vizuri sana madamu wangu. Mimi kwa mfano nina kipaji, sina stakashada wala sina kashata, ila nina kipaji. Kipaji changu, yani kwa mfano mwanamke mwenye ujane ambaye kaachwa na mume wake, wanaume waliofariki wale wanachaga wanawake wanakuwa na wanaume. Sasa wanawake wao wataishi vipi jamani? Ndio mimi sasa kazi yangu kumfanya yule mwanamke moyo wake utulie, niugandishe uwe vizuri, yani ens boy. Kwa mfano wewe mbibi, maanake wewe sio mshangazi, naweza kukuhudumia kama mbabu wako ashatangulia mbele zake. Hayo ndo mambo yangu unayoyapenda. Wewe umesema unaitwa nani? Ndo Mkude. Aha, kwanza hata hivyo mlivyokuja, nilivyokuangalia hata mimi nilikuwa nishakuona ens boy wangu. Sasa basi wewe kazi umepata Mkude yako niliwaza. Wewe mwingine ili usiwe mbali na mwenzako pale nyumbani, nataka kijana wa kunisaidia ulinzi na kutunza bustani. Nitakupeleka nyumbani kwangu na kuna mwanamke nataka alindwe asiende kokote. Kazi hiyo itakufaa we malasta. Ila wewe Mkude wewe, kwanza nimekuelewa sana. Ulivyoongea unaonekana mtu wa kazi. Tuna mazungumzo maalum baadaye. Kwani unadhani mi mtu wa kazi kidogo? Kazi yangu nzito kwelikweli. Nachapa mkia mweusi, nakwambia wewe mwenyewe utaniambia kijana wangu uko vizuri, na ikiwezekana utasema tufunge ndoa ya kifahari ya mbibi na mjukuu wake, ila itakuwa imependeza, ina shida, kwa sababu mbibi yenyewe si ana hela. Mbibi akiwa na hela anakuwa mbibi binti, bibi kama ana hela ndo anakuwa anachanganya. Okay, no problem. Maanake tushafika mjini kidogo, tuchanganye na Kiingereza. Baadaye tutakuwa na mazungumzo kama ulivyosema, get well soon. Deriki, nilijua wewe ni mtu mwema wakati unanisaidia kule kijijini, ukaniahidi utanipeleka kwenye taasisi yako ya walemavu, nitatibia macho yangu nitaona. Kumbe ulikuwa ni uongo. Badala yake umenileta hapa kifungoni. Watoto wangu sijui walipo, na mimi siwezi kufanya lolote. Tafadhali ninaomba mniache niende mimi na wanangu.
Osara, kimsingi wewe ndo umesababisha tufike hapa. Mimi sikuwa na malengo kabisa ya kukufungia humu na kukufanya kama mfungwa, lakini umeshindwa kunielewa ni kitu gani ninachokitaka. Hivi kuna msaada unaotoka bure tu? Mimi nimepoteza muda wangu, nimekutoa kijijini kukuleta hadi hapa, nimekusaidia hadi umejifungua hao watoto. Sasa nakwambia tushirikiane kuwalea watoto na unipe watoto wewe wa kwangu, unakataa. Mimi itakuwa nimepata faida gani kwenye fedha zangu nilizopoteza? Unaweza kunilipa gharama zangu?
Deriki, unaposema nikulipe gharama zako, kwani ulinisaidia kwa kunikopesha? Mimi niliamini wewe ni mtu mwema, sikujua kama unafanya yote ili nje nikulipe. Mimi ni maskini, sina uwezo kukulipa chochote. Tafadhali naomba mniache niende jamani.
Eti tukuache uende? Ina maana uondoke tu na sisi tuwe tumefanya kazi ya kuosha makalio ya mbwa. Hili haliwezekani Osara. Kimsingi hawa watoto ni wa kwangu, na wewe kama utakubali kwa hiari yako mwenyewe kuwa mtulivu na kuondoka hapo uniachie hawa watoto, utakuwa huru. Lakini ukijifanya mbishi, basi utaendelea kukaa kwenye shida hii miaka yako yote. Mjinga wewe. Na natoka humu, wewe wako upige makelele au ufanye fujo yote ile, utajua mimi ni nani. Nikija humu nitakuchabanga makofi, wala si nitajua wewe ni kipofu au ni nani. Mjinga mmoja.
Usinitishe Deriki, niue kama unataka niue. Umeshaniharibia maisha yangu. Mimi sasa ni mtu nisiye na thamani tena. Sijui nitatokaje kwenye hii nyumba yenu. Sioni, sijui nimefikaje, sijui hapa ni wapi.
Niue tu, sina thamani, usinitishe kwa lolote.
Oh, kwa hivyo ukisema hivyo unadhani mimi nitakuonea huruma au nitaogopa? Unadhani mimi nashindwa kuua? Ninaweza kukuua hata sasa hivi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama una akili timamu, ninakupa masaa 48 ya kufikiria vizuri. Uondoke kwenye nyumba hii na uwaache hawa watoto, na usije ukasema lolote mahali popote pale. Ukishindwa kufanya hivyo, utaendelea kukaa hapa siku zote za maisha yako, na nitakutesa na kukunyanyasa vile ninavyotaka, kwa sababu hakuna anayejua uwepo wako hapa. Binti masikini, unashindwa kula mema ya nchi kwa kunisikiliza mimi niliyekusaidia, basi utakula jeuri yako.
Derek, kama yuko Mungu aliye hai anayeishi, hata kama utaniua, huwezi kufuta ukweli uliokuwepo kuwa watoto niliowazaa sio wa kwako, sio damu yako. Na hata kama utawachukua kwa nguvu, kamwe hautaishi ukifurahia maisha nao. Ninakuahidi, hata kama nitatangulia mbele za haki.
Wapendwa, karibuni sana nyumbani. Mbona kama studio yake jamani, katika utaratibu unaotakiwa. Mimi si mpenzi, kwa hiyo mpenzi na umaalumu wangu lazima unikaribishe, useme kwanza karibu mpenzi wangu, alafu baadaye ndo tunamkaribisha huyo mgeni, tunamwambia mgeni karibu kwenye nyumba yetu. Mbona unanitenga kama sio baba mwenye nyumba vipi?
God have mercy upon us.
Jamani, kuchoka, uchovu, kupitiwa, bahishishi wangu, bagia kalimati, nilisahau kipenzi la Azizi. Karibu, karibu sana la Azizi wangu.
Madam, lakini naona jamani kama hilo sio lililotuleta hapa. Mimi nadhani kwa kuwa tumefika hapa nyumbani kwako, ungeanza kutuelekeza majukumu yetu na nini cha kufanya. Sasa hayo mambo ya mapenzi sijui kama ndo mmeshakuwa wapenzi ghafla bilvo, mnaweza mkaongea mkiwa wenyewe. Mnaongeaje mkiwa na mimi? Ni kama mnanichukulia poa au mnanidharau. Msilete mambo hayo jamani, tuheshimiane kidogo, watu wazima sisi.
Mtu mzima ukienda kunyoa nywele za silini, kwani unanyolea panga? Wote tunatumia kiwembe hapa, watu wazima wote, kuna mtoto mdogo hapa. Wewe vipi? Alafu wewe naona ushakuwa na wivu. Una wivu binadamu lompaya. Mwenzako nishapendwa unaanza kunitilia unoko. Hebu tulia ujue mimi ndo baba mwenye nyumba, ndo napanga ratiba hapa. Haya, kwanza nenda kafagia uwanja, alafu urudi hapa nikupangie kazi nyingine.
God have mercy upon us.
Wewe Manywele, si umemsikia babako amekutuma hapo uanze kazi? Mfanya kazi gani utekeleze majukumu ya mabosi zako? Babako kakutuma nenda nje ukafagia huko, alafu urudi akupangie kazi nyingine.
Mama, umerudi? Naona una wageni. Ni kina nani?
Ah, my son. Okay, mimi your daddy, your father, babako nipo hapa leo. Nipo nimejaa tele mwanangu, nimefurahi sana kukufahamu, umefanana sana na mamako. Ila babako nipo nimekuja kukulea vizuri upate malezi ya baba na mama. Tumeelewana?
We mzee, umechanganyikiwa nini? Unaongea pumba gani? Wewe unamjua babangu mimi?
Derek mwanangu, hebu tulia kwanza mwanangu, kitulize. Kuna habari zinakuwa za ghafla, ila ndio ukweli wenyewe unasisimua na kushtusha. Huyu baba yako ninavyokuambia, baba yako wa ghafla ndo hivyo. Pokea taarifa, tulia chini nikueleze vizuri.
Mizimu ya Ramashtu, nimerudi tena kwenu. Hofu na mashaka vimenitawala. Sijui mjukuu wangu alipo na sijui atarudi lini. Ninaomba mnitazamie kama yuko hai ama kifo kimeshampata.
Watu walioteuliwa siku zote hawafi, na ninamuona Osara yuko salama, ingawaje yupo kwenye matatizo makubwa sana.
Matatizo? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninamuona Osara akiwa kwenye kifungo huru. Ninamuona akilia machozi na kutaka haki yake, kutaka uhuru wake. Lakini pia ninamuona mkombozi amefanikiwa kufika kwenye nyumba hiyo.
Mkombozi? Ni nani huyo?
Kijana yule tuliyemlaani na kumfungia uzao wake kwa makosa makubwa aliyoyafanya ya kumbaka binti kipofu asiye na hatia. Naye amefika eneo hilo, atamuokoa binti huyo siku za mbeleni, ingawaje halitakuwa jambo rahisi, kwani Osara yupo kwenye kifungo kwa ajili ya kulipa deni.
Ninaweza kufika kumsaidia?
Hapana, hii ni vita yake ya kuutafuta ukombozi na kuiondoa laana iliyopo dhidi yake, kwa maana siku ambayo Osara atamsamehe kijana huyu atakuwa huru dhidi ya laana.
Atafanikiwa?
Naam, ni lazima atafanikiwa kushinda vita hii, kwa maana nasi tuko upande wake.
Ninawashukuru sana mizimu ya Ramashto, mizimu ya kale ya babu zetu. Naomba mumlinde msichana huyu kipofu asiye na hatia.
Mama Deriki, kimsingi sisi tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kufanya kazi kwenye nyumba yako. Tunakuahidi tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa sana na kufanya yale yote unayoyataka kama tajiri yetu.
Hakuna shida vijana, mimi nawaamini na natarajia mtafanya kazi kwa uadilifu mkubwa na uaminifu kwenye nyumba yangu. Na kama nilivyoeleza, kile chumba nilichoonyesha hatakiwi mtu yoyote kuingia, kwa sababu mule kuna mtu tumemweka na hatutaki atoke nje ya nyumba hii, na sale tumeelewana.
Zinduna, kama nilivyokueleza kwenye simu, hii kazi kama utafanikiwa kuifanya vizuri kama ninavyotaka, nitakulipa pesa nzuri sana. Hawa watoto nataka watunzwe na walelewe vizuri, na kwa kuwa wewe najua una mtoto mdogo mchanga unayemnyonyesha, unaweza kuwahudumia na hawa. Kwa hivyo nimekuita hapa ili tufanye makubaliano na tuingie kwenye majukumu hayo moja kwa moja.
Sawa Deriki, mimi nipo tayari. Kwa kuwa nina shida ya pesa, nipo tayari nikufanyie chochote unachotaka.
Vizuri sana Zinduna, nimefurahi kusikia hivyo. Sasa kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, nataka uniandalie budget. Yaani uniandikie pesa na gharama zote ambazo utazihitaji muhimu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, nataka usiri. Kwenye nyumba yangu kuna mambo mengi ambayo unaweza ukaja kuyaona. Sasa sitamani kuona umeyasema ama yakasikika sehemu yoyote ile. Nataka ubaki nayo kama utakavyoyaona ama utakavyoyasikia. Hata juu ya kuwalea watoto hawa, nataka uwalee kwa siri na asijue mtu yoyote hadi pale mwenyewe nitakapoamua kuwatambulisha watoto hawa hadharani.
Usijali bosi, mimi mwenyewe naipenda kazi yangu. Yaani hata nione kichwa cha mtu kinachuruzika damu, sitaenda kusema, kwa sababu kazi hii ndio inayonilisha mimi na kunivisha mimi. Itakuwaje nikienda kusema huko nje? Yaani mimi ndo sina huo umbea kabisa. Yaani umbea huo sina bosi. Naipenda kazi yangu na nitaifanya kwa umakini zaidi.
Naam, hiyo nimeipenda. Yaani hata uone mbichwa mtu unachuruzika damu unapiga kimya. Hao ndo tunawataka mimi, unafanya kazi kwa protokali. Sasa hayo mazito sana, huwezi kuona kichwa cha mtu kinatoka damu na wewe. Hayo si mauaji. Yapo mambo fulani fulani hivi ambayo ukiona unatakiwa unyamaze. Na mshahara ni kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo endelea na kazi. Mimi acha nitoke nikapange mipango yangu mingine.
Bosi, kuwa na amani. Afu kuhusu jambo la kulopoka lopoka, mimi huko nilipotoka mtaani kwenyewe alikuwa ananijua. Nilikuwa naitwa Ununu Ununio, upo. Kwa sababu nilikuwa sina tabia hizo chafu.
God have mercy upon us.
Upo bosi, mimi nilikuwa napita tu. Yaani kwanza mtu unanianzaje mtu kama mimi? Sinaga habari za umbea. Nikipita na yangu nikirudi na yangu. Mtu akiniletea umbea zake, umbea wake na mchamba yeye na huyo nampelekea jiumbea kudadeki. Hizo habari sina bosi. Niangalie kwa makini. Hao watoto nawalea vizuri tu.
Binti Kipofu. Binti Kipofu.
Kijana, kama nilivyokuambia, wewe ninakupa kitengo cha ulinzi kwenye nyumba yangu, Intelligentsia Security Service. Na nielewa vizuri, hatakiwi mtu yeyote kuingia wala kutoka bila taarifa maalum kwenye nyumba hii. Kwa maana hiyo, yule mwenzako nitamfukuza kazi kwa sababu amekuja hapa anafanya vitu vya kijinga na simuelewi. Sijui ndio unasema anaitwa Mkude. Sasa mtu amefika hapa na mama yangu sio amechanganyikiwa na nini, eti ameingia naye kwenye mahusiano. Mama naye nitamuonyesha kwamba anatakiwa kuwa mtu mzima mwenye akili. Hawezi kuwa mtu mzima kisheti. Sasa kuanzia muda wote wanashinda jiko, wanashinda sebuleni, wanaangalia TV, wakitoka hapo wanaingia jikoni, wanafanya michezo isiyoeleweka. Mama naye nitamuonyesha kwamba anatakiwa kuwa mtu mzima. Sasa wewe mlinzi wangu, nimekuelewa. Kimsingi kama nilivyokuambia, humu hatakiwi kuingia mtu yeyote bila taarifa. Na kwenye hiki chumba kuna kitu maalum, ndio maana nimekuleta hapa. Sawa mkuu, mimi nimekuelewa na kuahidi nitaifanya kazi hii kama ulivyoniamuru na sitakwenda kinyume. Vizuri sana kamanda wangu wa kasi. Piga kazi, kwa sababu ukifanya kazi vizuri, na kuahidi nitakubadilishia maisha yako. Najua mimi ni mtu mzito na nina mipango mingi sana mjini. Naweza nikakutoa hapa nikakupeleka kwenye makampuni yangu mengine ukaenda kusimamia kazi hizi za ulinzi na usalama, kwa sababu umekaa kama mtu kasi. Mtu mwenyewe akifika anajua hapa kuna ulinzi kweli. Vizuri sana panga mwanaume ana sura ya kazi. Kwa kama ule mwenzako mkuu yule anyui yule, nitamtumia wahuni yule, atamla kitu afu atakuja kuhalisia rafiki yake kwamba watu wamenifanyia vibaya. Hakuna shida. Sasa wewe kuwa makini na kazi na mimi nitakuzingatia. Utakula mshahara mzuri, maisha yako yatakwenda kuwa sawa. Kwa sababu hii kazi yako ya ulinzi mshahara 150,000. Kaka, hali uje kufanikiwa sio leo, kwa mwezi upate hata milioni 2. Ujinga mtupu, sio kazi. Ni maandazi matupu. Sasa wewe kuwa makini na hii kazi ili nije nikupe maisha. Boss Leriki, kwanza umegusia jambo muhimu sana na la msingi. Unajua, pamoja na pilika zote za mimi kuja mjini kutafuta maisha, kuna kitu kinanisumbua, wala sikuja kwa lengo la kutafuta pesa, ila kina haimaanishi sitafanya kazi yako kwa uadilifu. Hapana, nitaifanya vizuri. Mimi bwana, kuna binti fulani kipofu nimekuja mjini kumtafuta. Huyu binti anaitwa Osara, ni kipofu, haoni kabisa, ametoka kijijini kwetu kutoroka, na ninamtafuta kwa sababu nilipata taarifa kutoka kwa rafiki yake kuwa alikuwa amepata mtu amemsaidia kuja mjini, na ndio maana nahangaika kumtafuta ili niweze kumrudisha kijijini, kwa sababu nami nina matatizo yangu hayawezi kuisha pasina kumuona yeye. Ni binti kipofu anaitwa Sara. Ah, okay. Kwa hivyo ndio namtafuta yeye? Ndiyo bosi, yaani ninamtafuta kwa gharama yoyote ile. Hapo napoona nina matatizo yangu ya kimila, yaani kuna laana fulani niliipata, kwani nilimkoseaga huyu binti, na hivyo namtafuta nimuombe msamaha ili niweze kuondokana na hiyo laana, na ndio maana unaona niko mjini kwa ajili ya swala hilo, na ndio maana nataka unisaidie kama kutakuwa na uwezekano, kwa kuwa umesema wewe ni mtu unayejuana na watu, basi niweze kutangaza hata kwenye vyombo vya habari au nitoe matangazo, kwa sababu nina picha yake, tuweze kumtafuta tumpate kwa haraka. Mkude, kama nilivyokueleza, mimi nimeshaajiriwa hapa kama mlinzi. Kimsingi sina ujanja wote na sina cha kufanya na sina uwezo wa kutoka katika nyumba hii. Sasa naomba unisaidie tukamilishe kazi iliyotuleta. Yaani wewe ndio unatoka kwenda kumtafuta Osara. Wewe unaelewa, bila kumpata Osara kilichotuleta kinakuwa hakijakamilika.
Lazima nimuone Osara, nimuombe msamaha na tumrudishe kijijini kwa bibi yake.
Bwana mdogo, uwe na adabu kidogo unapoongea. We unajua unaongea na nani mdau? He? We unanichukulia rafiki yako mimi unanijua? Mimi baba mwenye nyumba Fazausi ndo napanga mipango yote, kwa hiyo kwanza upige saluti. We si mlinzi askari korokoroni. Unaanza kuniambia baba mwenye nyumba nitoke nianze kusurura nimtafute mtu vipi? Una adabu kweli ya kazi. Nitakufukuza kazi urudi kwenu kijijini Kipanga, unanielewa?
Kule unajua, acha mambo ya kifala, nitakuja kukuzingua. We, tumekuja huku tumekubaliana nini? Si tumekuja huku tumekubaliana unisindikize mimi rafiki yako tuje tumtafute Osara nimrudishe kijijini. Unaanzaje kuniambia we Fasos, alafu nikwambie kitu, we usije ukajiona mjanja umependwa na iko vibibi vinakuaga na magonjwa, vijana wamesahau wanakuwa wamekufa na magonjwa ya kuambukizwa. Subiri upate magonjwa ndio utapata akili. Na kuona tu unaringaringa siku hizi umenunua makoti mawani, wewe unajiona wewe ndio mjanja. Boya mmoja tu. Nani akupigia saluti? Mimi nikupigia saluti wewe fala wewe.
Vizuri sana, vizuri sana, very well, excellent. Yaani we mtoto mdogo unajibu mimi macheuri na masarau kama hivyo, hamna tatizo. Sasa nikwambie kitu sitokijua mdogo wangu. Akirudi mpenzi wangu animkalia nyongoini namwambia bwana yule mlinzi ana bwana, tumfukuze kazi. Alafu one kama hujafukuzwa kazi kwenye nyumba hii utoke uniache humu. Yaani we unitume mimi nikahangaike kwenye jua kali kumtafuta huyo kipofu wako. We si mlibarika naye, umembarika mtoto watu tumepatana. Hangaika mwenyewe mshenzi. Mimi siwezi kutoka hapa niende kokote kula mtu na kula mayai. Wewe mjinga nini na kunywa chai ya maziwa eti unataka kuniharibia. Nakwambia ushirikiano na wewe sina kwanza sasa hivi, kwanza tupungulie urafiki.
Nimeamini mtu akishindwa kulinda heshima yake anawezaje kulinda hata kalio lake? Yaani wewe kwa ulivyokuwa mjinga mkubwa, eti tungepata maasha amekupata amekuweka ndani, ungetulia kisa starehe na mambo mazuri. Mtoto wa kiume unaacha kufocus kufikiria unatafutaje hela, umerisika, unanunuliwa funguo na hicho kidumu ndani, unajiona umepata. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Kwanza mwanae akutaki. Unajua hilo jambo? Mwanae akutaki ndani ya nyumba hii, anakuona wewe ni kidudu mtu. Unamharibu akili mamake. Shenzi mmoja, utakuja kufukuza wewe, utaniacha huko. Alafu utaanza kuniomba msaada na mimi nakukataa.
Pole sana Kipanga, na utasubiri sana mdogo wangu mimi kukataliwa. We unavyojua mimi wa kukataliwa kweli kwenye mambo ya mapenzi, mtu na ufundi na digrii zangu, nikipenda mtu nakwambia namchanganya ubongo aniache. Kwanza mimi sijawahi kuachwa. Yaani wewe unaona mimi nishawahi kuachwa, wewe si ndo mjinga. Mtu hata kutongoza hujui unabaka. Umembaka mtoto watu umepata matatizo, alafu leo unaanza kulialia kama mwewe unakwambia. Aya, nimekwambia sitaki kuja na wewe, toka kwanza kwenye chumba changu, chumba maalum nilichopewa hiki, sijaambiwa nikae na wewe. Kakae kwenye banda lako la kulinda watu. Watu tunalala tulinde mjinga, uliwe na mpo. Huku wenzako tunakula vitamu.
Osara, nataka uniambie ukweli. Unafahamiana na mtu anayeitwa Kipanga?
Osara, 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 Binti kipofu.
Lakini kwenye kumbukumbu ya mazungumzo yako wakati unanisimulia hadithi yako tulipokutana, ni kama uliwahi kunitajia jina hili, jina la Kipanga.
Mbona hili swali kama lina mtego? Kwa nini Derek anataka kujua kuhusu Kipanga leo? Anataka kwenda kumtafuta ili amuue, asiwaone watoto wake.
Osara, ninaongea na wewe.
Mbona upo kimya unijibu?
Hapana, simfahamu mtu anaitwa Kipanga na sikumbuki kama niliwahi kukutajia jina hilo. Derek, watoto wangu wako wapi? Ni siku ya tatu sijawashika kwenye mikono yangu.
Kama utakuwa umewaua, naomba uniambie ili nijue.
Kuwaua? Ninawezaje kuwaua wanangu? Sara, wale ni watoto wangu. Kimsingi mimi na wewe tumeshamalizana, na kama ungekuwa muungwana basi tusingeendelea kushikiliana kama hivi. Ninakufungia hapa kwa sababu najua ukitoka utataka kusema ukweli kuwa una watoto ambao mimi nimewachukua na utanipotezea haki yangu. Watoto wale nimewagharamia, nimepoteza pesa nyingi kuwahudumia tangu nilipokuokota. Kimsingi nina kila haki ya kuwamiliki hawa watoto na wako salama, wala usije ukadhani eti wapo kwenye matatizo au nimewachukua kwa lengo lolote lile. Lengo la kuwachukua ni mimi Derrick sasa nionekane nina watoto. Na jambo jingine la msingi, kama nilivyokuambia, muda unakuja karibuni na nitakwenda kufunga na wewe ndoa kubwa sana, ndoa ya kifahari, ili nionyeshe umma kuwa na mimi ni mwanaume rijali niliye kamili. Sitaki kuishi katika mazingira haya nikiwa nadharaulika na watu.
Oh Sara, yeah. Oh Sara,
Hivi nitawahi kuwaona tena watoto wangu? Nimefika mwisho wa kufikiri. Derrick hakika ni mnyama, lakini lazima nipambane, la sivyo sintatoka hapa. Lazima mtu aje kujua niko hapa, aweze kunisaidia. Hili ndio tumaini langu la pekee. Mungu, ninaomba uwalinde watoto wangu wawe salama siku zote hadi pale nitakapowaona tena.
Kazi ya kumtafuta Osara sasa imeshakuwa ngumu, ukizingatia na kazi hii niliyopewa kwenye nyumba hii ya kukaa ndani na kulinda, sintapata fursa ya kutoka nje kuhakikisha ninamtafuta Osara popote pale alipo. Lakini zaidi, huyu mtu niliye naye nayeamini kama ni msaada, naye ni mafuta taa matupu kichwani. Yaani Mkude tumekuja huku kwa lengo la kunisaidia mimi kumtafuta Osara, badala yake sasa amekuwa si ndo kibenteni, si ndo kinyasi, muda wote anawaza mapenzi na kile kibibi. Yaani sijui hata hiki kibibi kina magonjwa, kinataka kumuua. Lakini hili ni jambo lake binafsi. Mimi lazima kuanzia muda huu nichekeche kichwa, nijue natokaje kwenye nyumba hii ili niende huko nje nikamtafuta Osara, na nikimpata nimalize matatizo yangu.
We, vipi? Umeingiaje ingiaje kwenye nyumba yangu? Inside my house, mbona sikujui? Nyumba hii sijawahi kuona sura kama yako. Who are you by the way this night?
Who? Mi ndo kuuliza wewe. Who are you to the maintenance do you what to want to do? Ndo niambie wewe, who are you? Suna nitakuuliza mimi afu hujanipeleka tusheni. Tuongee Kiswahili, ukitaka Kiingereza mwenyewe niko vizuri. Kwenye mambo ya intended to the microfinance to the past tense nayajua vizuri, usitake kunichanganya kichwa. We nani kwanza?
Ah, okay. Kwa hiyo wewe unajifanya unajua Kiingereza. Ah, tuongee Kiingereza sasa kwanza kabla tujatambua na mimi na wewe nani ili tujue humu alifamia nani. Okay. What is your name?
Hi, sasa ila mbona la mwanafunzi wa darasa la kwanza? What is my name? What is my name? Sasa my name is my Zinduna.
Ah, okay, very well. Another question, what is your sex? What is your sex?
Mbona sasa unatukana? Kiingereza gani kote matusi? What is your sex? Sex about what?
Sex about what to the what to the going. Kwani wewe hujasoma?
Sex manake jinsia.
Na kusaidia kwa Kiswahili haya, why jinsia gani? To the sex to the female.
Hapo sasa ndo umenifafanulia, nikosija kuelewa, nikajua what is the sex to the sex to the bed. Ndo nikawa nimeelewa mimi. Kwanza wewe nani? Mbona mimi sikujui, alafu unaniongelesha ongelesha ovyo. Kijana, nisikilize kwa makini. Kimsingi yule rafiki yako nimeshamjaribu na hana maajabu yoyote yale. Sasa nataka nikupe nafasi hii na wewe ili nione uwezo wako ukoje. Unajua mimi na matatizo, ninahitaji mtu wa kunirefresh mind yangu. Ni muda mrefu tangu mume wangu amekufa.
Sijakutana na mambo ya mahusiano ambayo yanaweza akawa na msisimko na kumpa mtu faraja ya moyo. Sasa nataka nikupe nafasi na wewe nikuone. Yule mwenzako Mkude hana maajabu yoyote. Nimeshamcancel, nimempa talaka, simtaki.
Hapana bosi, mimi sikuja hapa kwa ajili ya mambo hayo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini zaidi mjini kuna mambo yangu ya msingi ambayo amenileta, ni lazima niyatekeleze kwanza, ndio hivyo vitu vingine viendelee. Mimi sipo kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hiyo tafadhali sana, nilikuwa naomba usiniambie kabisa hizo habari kwa sababu haziniingia akilini. Hapa nilipo na stress kibao, siwezi kukuelewa hata kidogo. Yule Mkude walau mnafanana akili, mnaweza mkaendelea na mambo yenu, ila mimi hapana, siwezi kuwa na mwanamke mzee kama wewe kwanza.
Kwa hiyo wewe ndo unaniita mimi mzee? Mimi mzee? Hivyo ukiniangalia unaona mimi mzee, mtoto wa 2000 kabisa. Alafu wewe acha kunifanyia mambo hayo manywele. Yaani wenzako ujue jana nimekuota. Ninavyokuambia jana nimekuota, ndio maana nataka leo nijiridhishe yaliyomo yamo, niliyoyaota yamo, au niliota vitu havieleweki. Sasa basi naomba tusibishane sana jamani, mtu mzima mwenzako akilia ujue ana jambo. Sasa mtu mzima analia na wewe unataka kumfanyia alie zaidi, tunaelewana?
Hapana madam, hilo haliwezekani, kwa sababu najua ninakoelekea nitagombana hata na mtoto wako. Yule mwanao wenyewe hakupenda kabisa mambo yako ya mahusiano na huyo Mkude. Hiyo sauti ya watoto wanaolia inatokea wapi? Kwani hii nyumba ina watoto?
Humu ndani kuna wajukuu zangu wawili, ingawaje kwa sasa hawatakiwi kuonekana na mtu yoyote, ni mambo ya siri. Na hayo mambo hayakuhusu. Humu ndani kuna binti nakwambia, tumemkamata na mwanangu, tumemteka, tumemfungia humu. Binti huyo kipofu, nakwambia ndo ana watoto wawili, mwanangu anataka kuwachukua kilazima. Nimekwambia siri kwa kuwa wewe mpenzi wangu, sitaki uitoe, umenielewa?
Kuna binti kipofu mmemteka. Sasa kwa nini mmemteka na yuko wapi? Na anaitwa nani kama unafahamu?
We vipi? Mbona kama unavyoongea ongea unataka kuharibu mambo? Hajatekwa, yupo hapo kwa utaratibu maalum. We vipi? Anaitwa Sara, katoka kijijini, alikuwa na shida, alikuwa na ujauzito kwa hana pa kupeleka. Mwanangu akaamua amchukue amlee, anasema si alibakwa huko kijijini kwao.
Alibakwa? Ninaweza kumuona huyo Sara na yupo chumba gani kwenye hii nyumba?
Kumuona, umuone wewe wa nini? Nimeshakwambia amefungiwa. Alafu hata si ilikuwaje nimekuambia. Ndo watoto walikuwa wamelia, ndo amefanya tusunguze mambo haya. Haya yaishie hapa hapa, fanya kama unasikia kitu. Tumeelewana?
Sasa kama wewe unamkataa bosi, nachokwambia kwanza muda huu una kazi kwenye nyumba yangu. Kusanya vilago vyako uondoke. Sasa mimi nakwambia ndo baba mwenye nyumba, nishakupenda, unanikataa. Unachokimaanisha nini?
We baba, utakuwa na matatizo ya akili wewe. Mimi bosi wangu Deriki, we hata siku hii ndo kwanza nimekuona leo. Kwanza bosi gani anakuwa kama hivyo? Bosi hata ngozi haina nuru. Bosi nywele hazina ushirikiano, unasema bosi we bosi. Emtoka hapa au we mwizi.
Mwizi wa penzi lako, nataka kuiba penzi lako. Kwa nini umtese mwenzako unyanyase kiasi hiko? We vipi? Au hadi uje usikie mtu kajua kwa sababu yako ndo uje kuona mambo yamekuwa mazuri? Nimeshakwambia nimekuelewa, mtoto shingo kama feni. Nipe mapenzi hayo. We unavyonibania, kwani wewe umelipia? Mbona unakuwa na roho mbaya Zinduna?
Unataka mambo unayaweza. Aya, ndo nakuuliza sasa, kwa mfano nimeamua kukupa uzimii.
Alo, mnafanya nini hapo? Huu ni usiku na kwa nini mpo kwenye korido? Natakiwa kwenda kulala niendelee na kazi yangu ya ulinzi na usalama. Halafu wewe binti ni nani? Ona ndo kwanza ninakuona leo.
Mimi naitwa Zinduna, ndugu afande.
Ni mfanyakazi mpya kwenye nyumba, nimekuja huku kufanya kazi ya kuhudumia watoto wawili mapacha. Nilikuwa naenda zangu kwenye kazi zangu, huyu baba ndo kanisimamisha, na mimi simjui, ndio alikuwa ananiongelesha vitu sivielewi.
Sasa sitaki kuona mtu yeyote nje ya huo mlango. Ninawataka mtawanyike sasa hivi. Kuna kazi muhimu sana nataka kuendelea nayo muda huu. Na wewe umesema ni mdada wa kazi unalea watoto mapacha kwenye hii nyumba. Hao mapacha watoto wamewekwa wapi? Wako wapi?
Nipo naye chumbani, kwenye chumba nilichokabidhiwa, lakini Boss Derrick alisema nisimruhusu mtu yoyote kuwaona hawa watoto.
Binti, kwa sasa unatakiwa kuonyesha ushirikiano kwa kila ninachokisema, kwa sababu kwenye hii nyumba umefanyika utekaji. Kuna binti kipofu ametekwa humu na watoto wake hao wawili mapacha, na nimeanza kazi ya uchunguzi rasmi sasa. Mtu yeyote atakayesema hili na kwenda kinyume wakati mimi nafanya kazi yangu, nitamjumuisha kwenye kesi hii ya utekaji. Naomba mtawanyike mara moja.
Derrick, utaendelea kunifungia na kunitesa hivi hadi lini? Basi kama unaona yote unayoyafanya ni sawa, naomba uniue ili tu nikapumzike. Unanitesa bila sababu.
Osara, mimi sio Derrick. Ni Kipanga, niko hapa.
Kipanga, umewezaje kufika hapa?
Osara, tangu siku ile nilipokubaka kijijini, sijawahi kuwa na amani na furaha hata kidogo. Kimsingi, nilikuwa kwenye kizuizi na mizimu ilinilaani. Ilitakiwa nikutafute popote pale ulipo kwenye pembe hii ya dunia ili nikuombe radhi, na niliambiwa utakaponisamehe tu basi laana yangu itatoweka, kwani sina uwezo wa kupata mtoto hata sasa. Lakini hata hivyo, mizimu imesema ni tayari wewe una watoto wangu wawili mapacha, na ndio nikafunga safari kutoka kijijini kufika mjini kukutafuta Osara. Ninashukuru Mungu, ilikuwa ni kama maono kuletwa kwenye nyumba uliyokuwepo moja kwa moja.
Asante Mungu kwa kusikia kilio changu. Wakati wote nilikuwa nikiomba msaada, msaada wowote ule utaweza kunitoa humu ndani. Kipanga, ninaomba ufanikishe kwanza tutoke humu, alafu kama kuna lolote tutajadili baadaye.
Osara, usiwe na mashaka. Nimeshapiga simu polisi, nimetoa taarifa juu ya utekwaji wako, na wao wanafanya jitihada za kufika hapa ili tuweze kuhakikisha jambo hili linakwenda kisheria, na wewe pamoja na watoto wangu mpate haki yenu, kwani mmenyanyaswa na kuteswa.
Sara, oh Sara, oh Sara, oh Sara, Binti kipofu, ah.
Hongera sana Bwana Derrick. Kimsingi mimi nikupongeze kwa kuweza kufanikiwa kwenye hili. Kama umepata watoto, basi kafara yako inaweza ikaanza muda wowote kutoka sasa, na wewe ukaondoka kwenye laana ya kifo, kwa sababu bila watoto hao ilikuwa ni lazima wewe mwenyewe uage dunia ili kulipa dhabihu kutokana na utajiri ulioupata.
Binafsi ni kushukuru sana Grandmaster. Kwa akili zangu mimi mwenyewe wala nisingeweza, kwa sababu niliamini kabisa mimi siwezi kupata mtoto, na sio tu kupata mtoto, siwezi hata kushiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo ulikuwa ni mtihani mzito kwangu, lakini sasa nimepata watoto hao wa kuwaiba, na kwa kuwa umeniambia bado ninao uwezo wa kuwatoa kafara, ili mradi tu nimwingilie kimwili mama yao, basi nitajitahidi kadri niwezavyo ili niweze kufanikisha hili, niwatoe hawa watoto kafara ili maisha yangu yaendelee, sitaki kufa. Si zuri. Sasa kimsingi tulikuwa tumebakisha siku 7 tu kwa ajili ya kufanya kafara hii kubwa, kutoa dhabihu ili uweze kubarikiwa kwa mara nyingine. Kwa hivyo siku si nyingi sana zilizobaki.
Tunatarajia ufanye mpango thabiti ili au watoto waweze kuletwa hapa kwenye nyumba yetu hii ya mipango yote. Hapo watatolewa kafara na wakuu wetu wa kazi pamoja na malaika wanaotusaidia watakuwepo hapa siku hiyo ya Jumapili. Kwa hivyo natarajia hizi siku tatu tutafanya mipango thabiti kuhakikisha watoto wanafika hapa na wakuu, makuhani na manabii watakapofika hapa tayari kuwe na dhabihu ya kutolewa kwa ajili ya miungu yetu.
Grandmaster, nitafanya kila ulichoniambia. Ingawaje sasa nina changamoto moja. Ulisema ni lazima nilale kimwili na mama wa watoto hawa. Sasa Grandmaster, mimi sina uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Hili litawezekana vipi? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama hutojali Grandmaster, nilikuwa naomba yakifanikiwa yote, basi nimtoe mtoto mmoja kati ya hawa wawili kafara, ili mmoja nibaki naye. Hapo baadaye itakapotakiwa kafara nyingine, niweze kumtoa huyu nisipate kuhangaika tena. Deriki, kuhusiana na swala la kulala kimwili na huyo mwanamke mwenye watoto, hilo sio jambo la ombi, ni jambo la lazima, kwa sababu lazima utengeneze muunganiko wa kidamu. Watoto hawa si wa kwako. Sasa ili wawe na thamani ya kutolewa kafara kwa ajili yako, ni lazima ukaunganishe kitu fulani wewe na mama yao, na ndio maana unatakiwa kwenda kulala kimwili na mama yao mzazi. Usipofanikiwa kwenye hii kafara kamwe haitafanyika. Sasa kama huna nguvu, mimi hilo halinihusu. Utajua ufanye nini, uipepe ama uivundike. Kimsingi unatakiwa ukamilishe kazi yetu, tuanze kafara mara moja.
Huyu Grandmaster kwa nini atufanyie sisi makusudi kwa namna hiyo? Kwani mama na yeye hajui kama we mwanangu jogoo hapandi mtungi? Hajui kama refa wa polisi filimbi? Au anafanya makusudi? Anachosema uipepee unaipepea nini? Na wakati mtu anta uende huko kesho siku tatu, kuna kachokifanya. Anashindwa kukuwekea masharti rahisi kujua lipi linawezekana lipi haliwezekani. Astahili kutufanyia hivyo, nitamfuata mimi mwenyewe nikamwambia sheria zake anazoleta kwenye uchaguzi, tutamchagua mtu mwingine asitukere.
Yaani mama, kimsingi mimi amenichanganya sana, kwa sababu ni kama kuna kitu hivi anapanga kutufanyia, aidha anatufanyia makusudi, kwa sababu mimi swala la kuto kushiriki tendo la ndoa na kuto kupata mtoto linajulikana na kila mtu. Kwa hivyo yeye aling'ang'ania kipengele cha mimi kuleta mtoto kwa ajili ya kutolewa kafara, aliamini nitashindwa ili niuawe mimi. Huyu Grandmaster atakuwa na beef. Au mama, wewe na yeye mna matatizo yenu. Mbona ananifanyia vitu vya kunikomoa? Nimepata watoto. Bado tena ananiingiliane kimti na huyo mama ingije kile.
Deriki mwanangu, wewe tulia, wala usiwe na wasiwasi. Mimi leo na meeting fulani muhimu na baba yako, alafu wewe nimesikia unamdharau baba yako Mkude. Tuheshimiane, unanielewa? Na wewe kwanza una yako, nikwambie kabisa hapa hapa. Nimempenda mwenyewe. Wewe unachotaka kuingilia sijui nini, yanakuhusu nini? Yule ni baba yako kama baba zako wengine. Halafu leo nilikuwa na meeting naye, leo tuna kazi yetu kuanzia majira saa 6 mpaka saa 12 jioni, ananikanda viungo. Kwa hiyo kesho sasa ni mimi na baba yako tutatoka hapa tutaenda hadi kwa Grandmaster. Nikamuuliza vizuri, kwa nini anakufanyia hivi mwanangu? Kwa nini anakufanyia hivi?
Naam, tena hapo mama umenikumbusha kitu muhimu sana. Hivi mama, wewe unaona jambo unalolifanya na huyu mtu wa kijijini liko sawasawa kweli? Kwa maana hiyo mama, umeshindwa kutafuta mwenzi wako ambaye mnaweza mkafanana umri, lakini pia mtu ambaye ana maisha kama sisi. Unaendaje kumchukua yule mtu kama mkata nyasi kwenye nyumba za nguruwe aje kuwa baba yangu kwenye nyumba hii? Ili mimi sijakubaliana nalo mama bwana. Yaani pamoja na yote tunayoyaongea, sijui vipi unanisaidia, lakini la huyu Mkude sijui kwa babangu. Mimi ile silikubali. Na kama utaendelea kulazimisha iwe hivi, ule Mkude atakuja kukuharibia kitachokukuta. Siwezi kukubali ujinga wa hivi mama bwana. Achana na huyo mjinga, tupange mambo yetu ya msingi.
Wewe mtoto uwe na adabu. Umenielewa vizuri Deriki? Mambo ya misingi, misingi gani? Mwenyewe na msingi wangu upwiru, sielewi. Mtu nikae tu hapa na uzee huu nikusubiri wewe mwanangu ndio uje kunzatika. We mjinga nini? Unanichagulia mwanaume wewe kwanza toka lini umepata hiyo ridhaa? Toka lini una adabu? Hebu toka kwanza nakwambia hapa. Babako anaweza kaja muda wote, tuna maongezi yetu muhimu.
Osara,
Naona hatuna muda wa kupoteza. Hii ilikuwa ni mpango wa Mungu. Jiandae, wakati wote kutoka sasa tunaondoka kwenye nyumba hii.
Kipanga, inabidi ufuatilie kwanza alipo watoto, halafu baada ya hapo ndio tutapanga mbinu ya kutoroka eneo hili. Watoto ni muhimu zaidi Kipanga.
Usijali kuhusu watoto Sara, kwani wao niliwaona kabla, lakini sikujua kama na wewe uko hapa au wale ni watoto wetu. Kwa hivyo nitahakikisha wanakuwa salama kuanzia sasa hivi, kwa sababu unajua mahali walipo.
Ninajua hii ni nafasi yako ya kutubu makosa ambayo ulinifanyia. Wewe si mtu mwema wa mimi kukaa na wewe kuzungumza kirafiki, lakini kwa hatua tuliyopo hatuna budi kushirikiana. Bado sijasahau makosa ulionifanyia.
Nadhani huu sio wakati wa kulaumiana, na ndio maana niko hapa. Osara, nifanye nini au niseme nini uamini kwamba nimetubu kwa dhati ya moyo wangu? Ninajua kuwa nilikosea na yote nilionyeshwa kwa maono, na ndiyo maana nimetoka kijijini kuja mjini kukutafuta, lakini ni kama malaika wa Mungu alikuwa akiniongoza kuja mahali ulipo. Usinikatie tamaa Osara. Ninaomba Mungu tutoke hapa, na nitakuonyesha namna nilivyo mtu mwema. Nitakutunza wewe na watoto wangu.
Ina maana kumbe lile jambo alikuwa la kupuuza. Huyu mlinzi alikuwa akimaanisha Osara. Oh, sasa ni lazima nifanye kitu kabla hata hajafanya jitihada za kumtoa humu. Hawezi kunizidi ujanja.
Binti kipofu. Ah, ah, ah. Binti kipofu. Ah, ah.
Kijana, ulithubutu kunidanganya, sio? Kumbe huyu ndio Osara uliyekuwa ukimtafuta. Kwa nini ulikuwa unanichunguza na ulikuwa unafanya kazi hatari bila wewe mwenyewe kujua? Wewe ni nani na umefuata nini kwenye nyumba yangu?
Wala sikufika hapa kwa malengo ya kukuchunguza, ila Mungu ameamua kufungua ubaya na ushenzi uliokuwa unataka kumfanyia huyu binti masikini asiye na hatia. Hivi ni kwa nini uliamua kumsaidia huyu binti huku umemfungia humu ndani bila msaada wowote?
Kijana, kama unataka usalama wa maisha yako, ni vyema ukaachana na haya mambo mara moja, kwa sababu hayakuhusu. Na kimsingi kuanzia muda huu hautakuwa salama, kwa sababu umejua huu mpango wangu, na huu mpango wangu wanaojua ni lazima alipe gharama.
Iko tayari kulipa hiyo gharama kwa namna yoyote na kwa vyovyote vile, iko tayari. Na nikusihi kitu kimoja, naomba utoke kwenye hiki chumba kwa usalama wako, nami niende polisi kuripoti kilichotokea. La sivyo utasababisha hii nyumba iwekwe turubai siku ya kesho haraka bila kutarajia.
Kijana, acha kuota ndoto za dinacha. Hizo ni ndoto za mchana. Yaani wewe unatishia kuniua mimi kwa sababu una hiyo bastola ama?
Sio na kutisha Derek, ila kama utaenda kinyume nami, hakika nitafanya tukio baya, kwa sababu wewe ni jambazi kama majambazi wengine.
Oh, wow. Kipanga, Deriki, nani amempiga risasi mwenzake jamani? Kipanga uko hai? Mkude mpenzi wangu, ndio hivyo. Mimi kwako ukweli nimeoza nyanga nyanga sulfuri hali nasubiri kuzikwa. Ila mwanangu Deriki nakwambia hakutaki, hakupendi, hakuhitaji. Hivi leo asubuhi tumebishana kweli, namwambia yule baba yako mimi nishampenda. Mtu nakaa hivi hivi, mimi mwenyewe binadamu jamani. Kwani binadamu tuna haki kwenye katiba na sheria, kila mtu aangalie moyo wake unasemaje. Moyo wangu unataka mwenzi. Ndio nikaona nikae na wewe tumrudishane moyo, tupozane moyo. Sasa mwanangu hakutaki. Na hivi alivyoniambia ati leo jioni anaweza kaenda kurudi na masela wa kule Kiboga. Nikamwambia kuliwa Kiboga ndo nini namna Kiboga mpenzi wangu unamaanisha mnataka kumfanya nini? Ndo akaja niambia kitu sielewa, hiyo kuliwa Kiboga ndio nini hiyo mpenzi wangu? Ha?
Kunena kiboga. Kuliwa kiboga na wewe kweli haujui manake. Wanao kumbe mshenzi kiasiko kapitiliza viwango vya ushenzi. Kunena kiboga manake anamaanisha alete masela wanchape na mke mweusi. Unamuelewa anachomaanisha mtu mshenzi huyo? Je, mke mweusi? Wewe nawe unataka kunichanganya kichwa, unaniongezea matatizo ya problem. Wale umenichanganya, unaniambia mke analiwa kiboga, wewe unaniambia mke mweusi. Tio nini? Mbona mna lugha za kiumi jamani? Mimi mwenzenu mtu wa miaka 47. Hiki Kiswahili chenu usikielewe cha sema cha vijana. Hiyo mke mweusi ndo mke gani huo? Mama Eric nawe vipi sasa jamani, unakuwa mtu msemaga bro kensmakishenti unataka tuchoshane nguvu na muda hapa tumalizie yale mafuta kwa ajili ya kuongea. Wewe vipi? Wewe unashindwa kuja panapokuambia mke mweusi. Unataka kuniambia michezo yako yote uliokulia na utu uzima wose unaelekea kwa bibi. Ujue mke mweusi uliocheza kibaba baba na kibaba mama. Mke mweusi kia fulani una kengele mbili na mbele una kirungu. Au si mtamu saini aupe unakuwa umeposa kidogo japo una rangi mbili huo. Hapo umeniacha njia panda Mkude. Huu mkia sijaujua bado. Kwa mkia huo uko mkia mweusi alafu kuna mkia mweupe kwa miwili. Mweusi una ladha, mweupe hauna ladha. Kana kupa ila sikuelewi. Hapo unaponchanganya mazungumzo baada ya habari. Kwa hiyo ulikuwa unataka kujua hamna shida, vitu vingine tunaweza tukafanya pre-production kwa vitendo kuhusu mambo ya karafasheni na impossible things. Sawa, hamna shida. Sasa twende nikakuonyeshe kwa vitendo, kwa sababu vitu vingine kama vipo hivi mambo hadharani si unavimwona. Kwa nini uvibanie wakati somo kila mtu anatakiwa kuelewa? Twende mpenzi wangu, nikakupe somo kubwa, somo la zaidi ya umri wa miaka 18, nikakuonyeshe mkia. Sawa, hakuna tatizo. Huo mkia tunaenda kuangalia una miujiza, yani tunaweza wakaja watu waliotumwa sijui kusema wa kule Kiboga, tunaweza tukawapiga nao. Maanake hapa kuna vita, uje tujipange kwa vita. Ushaambiwa jioni kuna mibaba inakuja, mibaba miraba minne. Amesema itakutaiti alafu itakuuliza tukuue au tukule. Sasa ninavyokuona kwa hiyo mkuda ulivyo huu, lazima uchague kuliwa. Sasa kama wakia upo twende tukauone, na si at least wakija tupate cha kuwapigia.
Oseraye,